بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول أبو جعفر الطحاوي رحمه الله: والمعراج حق، وقد أسري بالنبي صلى الله عليه وسلم وعرج بشخصه في اليقظة إلى السماء، ثم إلى حيث شاء الله من العلا، وأكرمه الله بما شاء، وأوحى إليه ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى، فصلى الله عليه وسلم في الآخرة والأولى. Leo tuingia katika nukta nyingine ambayo mtunzi wa matni ya risala hii ya aqida Abu Jaafar at-Tahawi aloanza kuigusia, nao ni suala la Isra na Mi'raj. Miongoni mwa aqida za Ahlus Sunna wal Jamaa, wanaamini ya kwamba miujiza hii yani ilimtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapelekwa katika safari hii jisman wa ruhan, kiwiliwili na roho. Hii ndiyo aqida ya nani? Ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Lakini kabla ya kuingia kueleza masala haya, nukta hizi, ningependa kuelezea au kurudi nyuma kidogo kupita katika masala ambayo tulioeleza jana, nukta ya 76, wa ta'ala anil hududi wal ghayati wal arkani wal a'dha'i wal adawat la tahwihi aljihatu sittu kasairi almubtadi'at. Jana kidogo baadhi ya ikhwa baada ya kumaliza darasa nilijaribu kuwauliza uliza kana kwamba wengine walikuwa hawakufahamu baadhi ya jumal hizi ambazo zilizofasiriwa na kuwekwa wazi na maulama. Tulisema ya kwamba matamko haya yamekuja ni matamko ambayo ni mujmal, yameelezwa kwa ujumla, na ni matamko ambayo asli yake hayakutumika na wanazuoni wa aqida, matamko ambayo ni muhdatha, hayana asli katika kitabu wala katika nani sunna, mpaka maulama wakasema ya laiti Abu Jaafar at-Tahawi angetumia matamko mengine badala ya haya alhudud, alghayat, alarkan, al'adha, aladawat, au ya kwamba endapo atatumia matamko haya basi angeyafafanua ankusudia kitu gani, kwa sababu tamko likiwa ni mujmal Siku zote huwa lazima liwe litahimili maana ngapi? Mbili. Imma yaweza kufasirika kwa maana ya sawa na kwa maana ambayo si ya sawa. Wale ambao wapinzani wa aqida ya Ahlus Sunna wakatumia fursa kama hii, lakini tukaona ya kwamba Sheikh Fauzani alimpa udhuru akasema ya kwamba twayatukulia maneno ya Abu Jaafar at-Tahawi kwa mwelekeo ambao ni mzuri unaowafikiana na aqida ya Ahlus Sunna, kwa sababu kwanza ni miongoni mwa aimma wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Pili, sababu ya pili, yeye alikuwa ni miongoni mwa wanachuoni wa nini? Wa hadith. Kwa hivyo ya kwamba moja kwa moja twatukulia yani ya kwamba matamshi ya maneno haya pamoja na kwamba yalikuwa ni mujmal, ina maana ya kwamba alikuwa akusudia namna ilivyo na usawa katika aqida ya nani? Ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Hapa kuna risala hii ya mutun ambayo vijana wamehifadhi, ya katika mutun ambayo tunazosomesha hapa vijana na kuhifadhi katika hapa aqidatu tahawiya, yule au mshereheshaji na mualliq Abdul Muhsin Al-Qasim katika hizi alfadh alipozileta katika matni ya aqida tahawiya, taala an alhudud walghayat walarkan wala'dha waladawat la tahwihi aljihatu as-sitt kasair almubtadi'at. Asema Sheikh Abdurrahman Al-Qasimi juu ya maneno haya, asema kwamba hadha min al-alfadh al-mujmala allati lam yarid biha ash-shar'. Kwanza haya ni matamko ambayo ni mujmala, yaloelezwa kiujumla, hayakufafaniwa, hayakufafanuliwa. Nikisema mujmala ni matamko ambayo yaloelezwa kijumla, na matamko yanapoelezwa kijumla yawezekana yakafasiriwa kwa maana ya sawa na kwa maana ambayo si ya nini, si ya sawa. Ndio Sheikh Fauzan akasema maadamu mwanachuoni wa sunna twayatukulia maneno yake na kuyafasiri kwa maana ya sawa, pamoja na kwamba yeye hakufafanua muradi wake, lakini kwa kwamba ni mwanachuoni wa aqida ya Ahlus Sunna, sisi tutatukulia vile ilivyo kulingana na aqida gani ya Ahlus Sunna. Sijui tumfahamiana. Naam, aseme ya kwamba hadha min al-alfadhi al-mujmala, haya ni katika matamko ambayo yaliyokuja kwa ujumla, hayakufafanuliwa na yalikuwa yastahiki kufafanuliwa, allati lam yarid biha ash-shar', ambayo hayakuja katika sheria. Walaalla almuallif, asema huenda mtunzi Abu Jaafar at-Tahawi arada biqawlihi, alikuwa yuwakusudia kwa neno lake alhudud, tamko la hudud allati ya'lamuha albashar, hudud ambayo mwanadamu yuwajua, walghayat, na tamko la ghayat amekusudia tanzihun lillahi, kumtakasa Allah an mushabahatihi an mushabahati almakhluqati fi hikmatihi, ni kwamba kumtakasa Allah katika kufanana na viumbe vyake katika hikma yake. Ghaya tunsema kwamba ina maana ya nini? Ya hikma. Hapa atakaswa Allah ya kwamba yeye hikma yake si kama hikma ya nani? Ya viumbe. Asema ndivyo alivyokusudia nani? Huenda ndiyo alivyokusudia muallif. Wal arkan wal a'dha wal adawat, asema huenda hapa akawa ankusudia Abu Jaafar at-Tahawi tanzihu Allah, kutakasika kwa Allah an mushabahati almakhluqat, kufanana na viumbe vyake, fi sifatihi dhatiya, katika sifa zake ambazo ni za dhat. Sifatu dhat ni sifa gani? Kama nini mfano wake? Aliyad, sifatu dhat mfano wake ha? Sifatu dhat, Allah sifa ziko sampuli mbili, sifatu lfiiliya na sifatu dhatiya. Sifatu dhatiya ni zile sifa ambazo yani hazimbanduki Allah, sifa ya uso, sifa ya mikono, sifa ya miguu, sifa yoyote Allah ambayo alionao yeye mwenyewe shakhsia, alothibitisha kwamba anazo na ziko ambazo yuko nazo yeye Ziko pamoja na yeye saa zote ni sifatu. Mfano wa sifatu dhatia ni uso, sifa ya uso anjithibitishia nayo, sifa ya mkono, sifa ya miguu. Hizi ni sifa ambazo Allah alionazo. Kaifiyatu mwatianan, hizi ni siitwa sifa gani? Dhatia. Na sifatu lfi'liya ni sifa ambazo akitaka yuwako nazo na asipotaka hawi nazo. Sifatu dhahik, sifa ya kucheka, akitaka acheka, asipotaka acheki. Sifatu lghadhab, akitaka yuwakasirika, akitaka akasirika. Sifatu nuzul, yuwateremka, mara nyingine yeye mwenyewe pengine ateremki. Hii yaitwa sifatu lfi'liya. Tumfahamiana, yaitwa sifa fi'liya. Na sifa ambazo Allah alizonazo yeye mwenyewe hazimbanduki, yuko nazo, kama uso, mikono, zaitwaje? Sifa gani? Ha? Dhatia. Kwa hivyo fahamuni tofauti baina wewe mfahamu ha? Sifa dhatia mfano wake nini? Ha? Kama nini? Naam. Na sifatu alfi'liya ni zile sifa ambazo ako nazo, wakati mwingine afanya, wakati mwingine hafanyi. Kwa hivyo sifa za Allah ziko sampuli ngapi? Mbili, dhatia na nini? Na hii ndio aqida ya nini? Ya ahlu sunna. Asema yani hapa mualliq Abdul Muhsin Al-Qasim hafidhahullah katika kuallik kwenye matni yake ya Aqidatu Tahawiya, al-arkan, al-a'dha, al-adawat, la'alla yuwakusudia hapa musannif tanzihu Allah, kule kutakasika kwa Allah. Allah ametakasika an mushabahati almakhluqat, na kufanana na viumbe, fi sifati dhatiya, katika sifa za dhati. Kwa hivyo tukisema taala Allahu anil arkan, taala Allahu anil a'dha, taala Allah anil adawat, ni kwamba Allah ametakasika kufanana na viumbe vyake kwa sifa gani? Kwa sifa gani? Dhatia. Tumfahamiana. Kwa hivyo hivi ndivyo yani mwanazuoni walivyomtukulia Abu Jaafar at-Tahawi, yani ya kwamba haya yote ni kwamba Allah ametakasika na sifa za nani? Za dhatia, kufananishwa na nani? Na viumbe. Tumfahamiana. Naam. La tahwihi aljihatu sita, Allah hakuzungukwa na pande sita ambazo zamzunguka mwanadamu. Kwa nini Allah hakuzunguka? Bali yeye Allah anzizunguka. Sisi wanadamu tumezungukwa na jihatu sita. Pande ngapi? Sita: juu, chini, kulia, kushoto, mbele, nyuma. Yote hayo mwanadamu zinamzunguka, lakini kwa kwamba dhati ya Allah yuko juu ya arshi yake, yeye ndiye anzizunguka sisi pande sita, wala si pande sita zinamzunguka yeye. Sisi wanadamu tumzungukwa na pande hizi zote sita. Allah hakuzungukwa. Kwa nini hakuzungukwa? Ha? Kwa sababu ya kwamba yeye iko wapi? Ala al-arshi stawa, yeye ndio amezunguka hizi, kwa sababu juu ya arshi, mbingu ziko chini, arshi iko wapi? Arshi iko juu. Kwa hivyo hivi ndivyo alivyokusudia, wala tahwihi aljihatu sit, wala hazikumzunguka yeye zile pande sita, yeye ndio anzizunguka. Tumfahamiana? Naam. Asema as-sittu al-makhluqa, zile sehemu sita zilizoumbwa. Walaysa almurad, wala si makusudio hapa nafyu, kupingikwa uluwi llahi, kuwako juu kwa Allah, wastiwaihi, na kulingana. Si kwamba ikisema hivi ni kwamba yapingika au twapinga Allah kuweko juu na Allah kulingana, la, twathibitisha ya kwamba Allah yuko juu na Allah stawa ala al-arsh, Allah ametawala juu ya arsh, lakini na yeye pamoja na hayo ahata kulla shay'in, kila kitu amekizunguka, zikiwa hizi sehemu ngapi? Sita. Hivi ndivyo alivyokusudia, yani ya kwamba Abu Jaafar at-Tahawi Kwa dhanna ya maulama na kumpa udhuru kwa kwamba yeye ni mwanachuoni wa Ahlus Sunna, na hivi ndivyo atakuwa ankusudia. Hapingi yani ya kwamba istiwau llahi ala al-arsh. Abu Jaafar at-Tahawi hapingi kulingana kwa Allah juu ya arsh, hapingi, amethibitisha anna Allah stawa ala al-arsh. Kwa hivyo ikiwa Allah ameistawa ala al-arsh, amelingana juu ya arshi, ina maana ya kwamba yeye amezunguka kila kitu kilicho katika nini, katika dunia hii ambayo aliumba yeye, amekizunguka. Na sisi wanadamu tumezungukwa pande hizi zote sita, anziumba nani? Zintuzunguka sisi, lakini hazikumzunguka nani? Allah. Hii ndiyo maana ambayo alokusudia Abu Jaafar at-Tahawi katika maneno ya jana ambayo tuliyofanya nini. Ambaye hakufahamu atukue kitabu hichi cha Arqam, anukulu, aandike, aelezwe ili tufahamu kipande hichi, tumfahamiana. Naam. Wal mi'raju haqqun, na mi'raj ni haq. Ameanza kwa mi'raj, lakini kilichoanza nini? Ni al-Isra. Asema Saad bin Nasir Ash-Shatri hafidhahu Allah ta'ala katika sharhi yake ya Aqida al-Wasitiyya, al-Aqida at-Tahawiyya. Naam, wal-mi'raj haqqun wa qad usriya bin-nabi sallallahu alayhi wasallam, hakika alipelekwa Mtume sallallahu alayhi wasallam usiku, wa urija bi shakhsihi, akapaazwa, akanyanyuliwa na Allah kumpaaza na kumnyanyua bishakhsihi, yeye mwenyewe shakhsia yake. Ilikuwa si ndoto wala si roho, ilikuwa ni kwa roho na kiwiliwili, ila samai, mpaka mbingu. Urija bihi, alinyanyuliwa, Allah akamtukua mpaka kwenda katika nini? Samaa. Tena fil yaqdha, akiwa yuko macho, hakulala. Asema Sheikh, takallama almuallif, amezungumza mtunzi Abu Jaafar at-Tahawi an al-Isra wal-Mi'raj, juu ya Isra na Mi'raj. Naam, Isra na Mi'raj ilikuwa kabla al-hijra au baada al-hijra? Kabla al-hijra. Ilikuwa mwezi gani? Ilikuwa mwezi gani Isra na Mi'raj? Mbona hamunijibu? Ilikuwa mwezi gani? Rajab. Asema ilikuwa Rajab. La, kauli sahih, Isra na Mi'raj iko, ama kuthubutu ilikuwa ni mwezi gani, tarehe gani, hii haikuthubutu. Na ndiyo kauli ya ulama ulhadith kina Ibn Hajar, Ibn Hajar mpaka akasema yoyote ambaye anayedai ya kwamba Isra na Mi'raj ilikuwa Rajabu kuamkia mwezi 27, yani maneno haya minkisihi yatoka mfukoni mwake. Haya ni maneno ambayo yatoka nini? Mfukoni mwake. Hakuna kauli ambayo ni thabit katika vitabu vya sera ilikuwa ni Rajab, lakini ukweli ni kwamba Isra na Mi'raj haikuwa katika mwezi gani? Wa Rajab. Hata Sheikh Abdullah marhum Sheikh Abdullah masala haya anyasema na kanda yake iko, akasema ya kwamba Al-Hafidh Ibn Hajar asema yoyote adai ya kwamba Al-Asqalani Isra na Mi'raj ilikuwa ni Rajab, min kisihi, maneno haya antoya wapi? Mifikoni mwake, hakuna. Na watu wanaambiwa siku zote hudanganywa, wakaambiwa wafunge. Hakuna saumu ya Mi'raji, hakuna saumu ya nini? Mtume hakufunga Mi'raj, hakufunga nini? Mi'raj. Naam. Walmuradu bilisra, na makusudio ya Isra, naqlu nabii, ni kutukuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam min Makkata ila Bait almaqdis, kutoka Makka mpaka Bait almaqdis, sio? Wa amma almiraj, amma miraj fahuwa suudu nabii, ni kule kupanda kwa Mtume ila samaa, mpaka mbinguni.
Wa huwa wahyun, na ni wahi. Waqad usriya bin nabii sallallahu alayhi wasallam, alipelekwa Mtume sallallahu alayhi wasallam safari ya Isra. Wa thabata hadha, hili likathubutu, wala majala liinkarihi. Asema Sheikh Saad bin Nasir al-Shatri, wala majala liinkarihi, wala hapana nafasi ya kukanusha. Waqad jaa al-Qur'an biithbatih, Qur'an imekuja kuthibitisha, ikasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, kutukuka ni kwa Allah alomtukua mja wake tena kwa roho na kiwiliwili kutoka usiku, kutoka Masjid al-Haram mpaka Masjid al-Aqsa. Hapana shaka anayepinga Isra atakuwa amepinga nini? Quran. Na Mtume alipelekwa Isra na Mi'raj kwa roho na kiwiliwili. Hii ndio aqida ya nani? Ya Ahlus Sunna. Asema wa huna mas'ala, hapa pana mas'ala, ndio ikabidi ya kwamba nisome haya maneno. Hal hadha al-Isra wal Mi'raj kana fi al-yaqdha au fi al-manam? Mas'ala ya kwanza, je, Isra na Mi'raj ili alipelekwa akiwa ni mtana, yani ni mtana yuwaona, au ilikuwa ni usingizi? Alikuwa yuko macho, yaqdha ni kwa macho, alipelekwa hali ya kwa yuko macho ajua afanyacho, au ni kitu kilikuwa kama ndoto? Asema Sheikh, wal jawab, na jawabu, anna al-Israa wal Mi'raj, ya kwamba Isra na Mi'raj kana yaqdha, ilikuwa ni manake nini? Yaqdha, kwa macho, si kwa ndoto. Yuko macho, la manaman, si kwa ndoto. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume lamma aada ila Makka, aliporudi Makka, wa akhbarahum bil Isra'i wal Mi'raj, akawaambia kuhusu Isra na Mi'raj, kadhabuhu, walimkadhibisha. Falau qal, lau kama angesema fil manam, alipelekwa akiwa usingizini, ni ndoto, lama kadhabuhu, hawangemkadhibisha. Waqad wasafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliwasifia mtume ahwalan min al-ahwal allati takunu fil yaqdha, baadhi ya hali ambazo takunu fil yaqdha, zinazopatikana mtu akiwa macho. Fadalla hadha, hii ikawa ni dalili ala annahu yaqdha, ya kwamba mtume alipelekwa akiwa macho, si katika nini? Usingizi. Fa in qala qailun, nao atasema mtu, hal al-isra wal mi'raj kana birruhi abil jasad, je, Isra na Mi'raj ilikuwa ni kwa roho au ni kwa kiwiliwili? Naqul, twasema bikilaihima, ilikuwa ni kwa vyote viwili, kwa roho na nini, viwiliwili. Naam. Wadalilu, na dalili yake, qauluhu ta'ala, neno lake mtume aliposema biabdihi, alimpeleka mja wake mwenyewe. Fatashmalu, ibara hii ya kusanya ndani yake tamko la abduhu arruhu waljasad, ya kusanya na kuingia ndani yake roho na kiwiliwili. Kwa hivyo mtume alikwenda kiroho na alikwenda nini? Kiwiliwili. Naam. Waqad usriya bin nabii sallallahu alayhi wasallam, alipelekwa safari hii usiku. Wa urija bishakhsihi, akapaazwa yeye mwenyewe fil yaqdha, akiwa macho, ila samaa, thumma ila haythu shaa Allah, kisha mpaka pale alipotaka Allah, min alula, katika ulimwengu wa juu. Maana ya ibara hii ya Abu Jaafar at-Tahawi, ay anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume, dhuhiba bihi ila Bait al-Maqdis, alipelekwa mpaka Bait al-Maqdis, qiblatu al-anbiya, wa urija bihi ila as-samaa, na vile vile akapaaswa mpaka mbinguni. Wa akramahu Allahu ma yasha, Allah akamkirimu bima sha, kwa kile alichotaka kumkirimu. Naam, yani min kalamihi lahu, Katika maneno yake, wa min ru'yati, kwa kwamba wa min kalamihi lahu, katika takrima aliyopewa Mtume ni kwamba kule kuzungumza na Mola wake, wa min ru'yatihi sallallahu alayhi wasallam lilmalaika, na kule kumuona kwake malaika, wa min annahu, na kwamba yeye Mtume raa ashyaan, aliona mambo, aliona vitu, lam yaraha ghairuhu, mwingine hajawahi kuviona. Wama habahu Allahu azza wa jalla, na kile alichomtunikia nacho Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi rihla. Ibada ya sala hakuletewa Jibril akaambiwa umpawa sala, alitukuliwa akapelekewa Isra na nini na Miraj. Na maulama wengine wa sera ilikuwa ni kama kiliwazo. Moja katika sababu ilikuwa ni kama kiliwazo cha kufiliwa na mkewe Bibi Khadija ambaye alikuwa ni right hand wake, na kufiliwa na ammi yake Abu Talib, pamoja na kwamba hakufa Muislam, lakini alikuwa ni mtu ambaye yani yeye akijitolea kwa hali na mali kumuhami mtoto wa ammi yake na ndugu yake, ndiyo akapelekwa safari ya nani? Isra na Miraj, na ni muujiza. Kwa hivyo haya ndio sisi Waislamu Ahlus Sunna kuyaamini. Isra ni kitu ambacho la majala liinkarihi, hapana nafasi ya kukanusha hilo. La kwanza. Pili, Isra ilikuwa ni yaqdha. Ilikuwa ni kwa nini yaqdha? Kwa kuwa macho, haikuwa ni manam. Tatu, Isra na Miraj ilikuwa biruhi wal jasad, ni kwa roho na nini na kiwiliwili. Tatu, Allah subhanahu wa ta'ala alimkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari hii kumuonyesha mambo ambayo kwanza alizungumza na Mola wake, pili akazungumza na akawaona nani? Malaika. Tatu, yani akaona mambo ambayo hakuna yeyote mwingine aliyoyaona, mpaka Allah akasema ma kadhaba alfuadu ma raa, moyo haukukadhibisha na kukanusha kilichokiona. Wa auha ilayhi ma auha, Allah akamfunulia katika wahi alomfunulia min fardhi salawati alkhams, kumfaradhishia sala ngapi? Tano. Tayib, wayanbaghi an yu'lam, asema Sheikh Saad bin Nasir al-Shatri, ni wajib kujulikanwa anna ma waqa'a linabiyina, kila kilichotokea kwa mtume wetu, min ahdathi Bait al-Maqdis, miongoni mwa matukio katika Bait al-Maqdis, min liqa'i al-anbiya, yani kuonana na mitume, wa min salatihi fi Bait al-Maqdis imama, na kuwaswalisha kama imamu, wajtimaa al-anbiya lahu, na mitume kukusanyikana kwake yeye. Yote haya yamekuja katika sunna na ni katika umuru al-ghaibiyya, katika umuru al-ghaibiyya allati nu'minu biha, lazima tuamini. Wa nusallim, lazima tusallim amr, tusigeuze la. Haya ni katika mambo ya ghaib na ni muujiza, na ndiyo ukaone ya kwamba katika vitabu vya aqida ya Ahlus Sunna suala la Isra na Miraj lazima liweko, lazima ni nini? Niweko. Kwa hivyo hapa palikuwa pana maneno ambayo ni muhimu. Abu Jaafar at-Tahawi ameyaeleza yanayofungamana na aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa pamoja na sherehe ya As-Saad bin Nasir as-Shatri hafidhahullah, tukaone ya kwamba tueleze anayepinga Isra na Miraj, yani atakuwa amepinga aya ya nini? Aya za Qur'an. Isra na Miraj iko na aqida ya Ahlus Sunna. Alikwenda Isra na Miraj kwa kiwiliwili na nini? Na roho. Alikwenda Isra na Miraj yaqdha, akiwa macho, sio manaman, ati ya kwamba alala, la. Na bil asaf ndani ya kisa kama hichi kumetiwa mambo mengi, hadithi nyingi ziko, lakini nyingi ni dhaifu, na kuna vitabu ambavyo husoma msikitini Miraj ibn Abbas, Ndani yake kuna mambo mengi ambayo si kweli. Watu wakirudi katika ahadith wataona yani ya kwamba ahadith ambao ni sahih juu ya masala kama haya. Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi ana risala nzuri, amekusanya ahadith ambazo ni sahiha juu ya masala haya ya al-Isra na Mi'raj. Nafikiri kwa leo tutakomea hapa inshallah. Jumatano itakayokuja tutaingia moja kwa moja katika kueleza maneno ya Al-Allama Al-Fawzani katika sherehe yetu ya At-Ta'liqat Al-Mukhtasara ala Al-Aqida At-Tahawiyya. Yani imebidi ya kwamba nirudi nyuma tuzidi kufahamishana zile nukta za mwisho ambazo jana tulizozungumza zikatia katika nini utata, zote zathibitisha kwa ikhtisar utendakazi wa nini. Na nukta ya mwisho ni kuonyesha Allah yuko juu, ndiye anzunguka kila kitu, pamoja na pande ngapi hizi? Sita. Sisi wanadamu pande hizi sita zintuzunguka. Ndivyo alivyokusudia nani? Abu Jaafar At-Tahawi, yani rahimahullahu ta'ala. Tutakomea hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Inshallah kuwapa nafasi wale wanaokwenda wende biidhnillahi alkarim.